Bro, rada, nini mbaya na macho?
Manze, nimekuwa na shida ya macho.
Si uende uone optician, bro.
Ai, optician na venye ni expensive.
Ai, bro. Ausikie hii cheap is expensive.
Eh?
Aniaje Freddy?
Ah, ni aje Freddy?
Fiti bazenga.
Kumeendaje man?
Wacha.
Eh?
Sawa, wacha.
Kwani rada ni gani?
Rada.
Ati rada.
Eh. Eh, na ni nini umefuria?
Nini bana na meno? Si uende uone dentist. Tena vijana ni shida usikii. Si uende uone dentist. Huyu shida ya macho anadai optician. Huyu ni shida ya meno anadai dentist. Si uende muone.
Na venye sasa hawa wasee ni wa expensive man. Unataka tuende una tu afford na unaona hii economy mahali inatupeleka. Tu afford hiyo pesa.
Ndeni muone dentist na optician.
Sasa sikia, sikia baba.
Eh.
Unasikia?
Eh.
Ni vile bado tusijapata hiyo site. Hiyo nguvu, unaona?
Eh.
Dr. Kiranga ameniambia nikiwa na soo mbili.
Eh.
Hii meno naishughulikia tikete.
Ai.
Huyu doka ako fiti.
Ako wapi huyo?
Dr.
Dr. Kiranga.
Kiranga na kutibu meno na ruat.
Hapa hapa kwa chief.
Kwa chief.
Ruabe asha.
Shida yangu ya macho imeisha tu na Robe.
Dia. Huyu ni daktari gynecologist, anatibu watu wa gym.
Ai.
Hii najua ataing'oa hivi.
Situfike huko kwake man.
Ah, kwanza wewe najua na kutengeneza best zao tu huko fiti. Unaona aje?
Ai.
Achana na kuambia ati dentist. Dentist ni nini?
Cheap is expensive.
Dentist ni kusema nini?
Cheap is expensive.
Ati mzungu.
Niende huko kwa Robe.
Twende pale, mimi twende tukule nyama jioni, si ndio?
Na si ndio hiyo pesa ingine hata tunaweza piga kanusu hapo.
Twende, achana huyu. Twende hivi. Bana at least bana umenichanua. Twende hivyo bana.
Ah, wewe utachekia, wewe utachekiana wewe.
Vijana mizigo isa lakini. Sawa.
Vipi vipi? Eh?
Hiyo meno vile imenipeleka.
Na hospitali si nilisikia iko hapa.
Kwa nini wapi? Wewe wacha kuning'ora.
Iko hapa. Sasa kwani hii hospitali?
Kuja, kuja hivi. Najua uoni, tulia, mimi ndo nakwambia.
Hii hospitali hata haijaandikwa hadi majina.
Wewe hakuna unaona vitu zako pamoja umekunywa, wewe tulia.
Ai. Huyu daktari anaishi kwani anaishi wapi?
Tumosi kama kitu wewe uoni.
Hii manze.
Twende, twende. Sasa.
Na hii meno yako na wewe hata kama unashinda ukiniingilia hapa, na hii meno yako inakaa aje wewe?
Tulia. Tulia. Tulia.
Na kwani huyu daktari anaishi?
Sasa
Ai.
tulia, tulia udokta.
Huyu ndio unaita daktari huyu?
Tulia bro, tuliza kielele.
Eh?
Tulia.
Huyu daktari mwenye ako nani vifua hapa ni
Oya.
Daktari.
Ni aje?
habari habari ya
Salama.
Ah, acha salamu mingi. Nani mgonjwa hapo? Huo nani amegojeka kati yenu?
Sisi wote daktari.
sisi wote ni wagonjwa.
Nyi enda mkae pale, sawa?
Sisi wote daktari.
Wewe kijana chukua ile bucket.
Ndio baba.
Kalia, kuna kiti moja hapo, chukua hiyo bucket ukalie. Nimalize hii sigara nikuje.
Ni kwani huyu anakuja hadi sigara.
Mnakaa wagonjwa, ni kama mnakufa. No, beba hiyo bucket peleka pale.
Daktari alafu daktari.
Mnakaa tu nakufa.
Daktari. Usinichome hata mimi kio bido.
Kwani ni wapi?
Are you stupid? Hebu kaka, we chukua hiyo bucket. Kijana, na sipendi kujirudia, unasikia?
Eh.
Take that bucket uweke pale.
Na kwani huyu daktari wako bro,
Na usiongee ongea ovyo ovyo, unasikia?
hadi anapewa watu mawaidha.
Uko na haraka nikawe ndio daktari.
Ai, wacha nimngoje basi.
Daktari usinichome.
Kwani daktari shida yake ni gani?
Ah!
Fomu gani huyu?
Daktari ni wako mtu wangu.
Wacha kwanza niwashughulikie nikuje. Hii namalizia saa hii.
Kutengeneza huyu. Ai, ako fiti aje huyu.
Nakuona.
Wako na shida gani huyu?
Unaona?
Wewe mbona unapiga kelele eh?
Huyu aone akiishi maisha mingi.
Unapiga kelele ya nini? Si umekuja kwa daktari? Nonsense bana. I don't want that.
Ni Sorry doctor, sorry.
You are just a stupid guy.
Sorry, sorry.
No, we are sorry doctor.
Very stupid.
Tumekuja kutengenezwa.
Huwezi kuwa hapo unakuja daktari unataka kunifundisha kazi yangu.
Daktari pole.
Pole pole daktari.
I'm international doctor professional.
Pole daktari.
Exceptional. Usicheze na huyu daktari bwana.
Pole.
Wewe nikwambia utulize mama.
Hii unaona nimeweka hapa ni certificate. Certificate ya kusoma hii.
Pole daktari.
Na hapana cheza na mimi.
Pole daktari.
Hii ofisi nilifungua baada ya kusumbua na serikali huko nje. Wanasema oh, daktari unaponya watu, unachukua patient wengi.
Ndio mheshimiwa.
Nikafungua nini hospitali yangu mimi mwenyewe, unasikia?
Daktari ni pole.
Sasa kuja weka kiti yako hapa, mkae hapa vizuri.
Niko salama daktari.
Kuja weka kiti yako nikuone vizuri.
Ndio mimi.
Oh ya ya ya. Sasa weka vizuri. Ah, weka kiti hivi ili nione wawili.
Sorry daktari.
Acha nikuonyeshe. Weka kiti hivi, weka sawa.
Kwani tunahudumiwa mara kila mtu anafaa kujulikana shida yake peke yake.
Kaeni hivyo, kaeni hivyo. Sasa tuanze na wewe. Shida yako ni gani?
Kielele daktari.
Shida yangu ni macho.
Ni macho.
Nimekuwa nikisumbuliwa na macho. Sasa hii ni siku 3.
Haoni akiishi maisha mingi.
Na unashika simu, unajua nikikaa karibu na mimi hapo unaweza pata nimeamua nipite nayo. Si ndio nasema macho inakufanyia nini?
Eh.
Yes, doctor.
Macho kuna venye yani inauma, yani si unaona hata daktari ukiangalia macho yangu.
Wacha niangalie hii kitu sija kuone hapa.
Macho yangu.
Wewe uko na macho?
Ngoja tuone.
Ai, daktari kwani unaangalia macho na kibiriti?
Karibu hapa, karibia, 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 kaa vizuri.
Ah, vizuri. Unajua huyu kijana ajui daktari ni nani.
Unataka kupona?
Si anataka kupona.
Sana
Unataka kupona, si utulie.
Wacha niangalie. Wacha niangalie hiyo macho.
napima macho na moto.
Angalia, fungua macho vizuri.
Daktari unataka kunichoma.
Dawa ya moto ni nini?
Daktari unaniangalia aje na macho?
Daktari, si unaona hiyo macho?
Haya haya. Hiyo yako nimeelewa shida. Wewe shida yako ni gani? Sema shida yako haraka haraka na usipoteze. Niko na dakika mingi. Sina wakati wa kumtupa hapa.
Daktari,
Eh.
Daktari wako.
kuna venye.
Nini? Oh, ni meno inakusumbua.
Lakini si hapana, nipe tu kitu ya kumeza nitakuwa sawa.
Unataka ifanywe nini ing'olewe? Eh. Ah, hapana, dawa ya meno ni kung'oa kijana.
Daktari, nimeambiwa huko
Usisumbuliwe na meno. Uko na mambo mingi. Sasa hii dunia inakusumbua sana.
nje umeniambia daktari kwamba dawa tu ya kumeza hivi iko sawa.
Eh. Wacha nikwambie, unasumbuliwa na mashida, jua imewaka, mara unafanya biashara unasumbuliwa, meno ikusumbue. Hiyo tunang'oa. Tunang'oa. Ama niaje kijana, si ndio? This is very fast. Na wewe kijana, mambo yako ya macho nikuulize. Unasaa usiku umeifika unapata unaota ndoto ambao sio clear, unapata ndoto iko na manyunyu hivi.
Ni ukweli?
Nimewahi kuwa nikiota kitu kama hiyo, hata niliambia huyu rafiki yangu
Ni ukweli? Ni ukweli daktari.
Sawa sawa.
nikamwambia
Itaendelea juu. Ukiendelea hivi ukakaa bila macho kutengenezwa, utapata maybe unakaa hivi ndoto inakuja black and white.
Aliona miujiza.
Mtu baadaye ya suti ya red inakuja ikuwa black.
Ai.
Mara unaota ndoto haina picha, unasikia sauti peke yake.
Na dawa yake daktari ni gani?
Unasikia sauti peke yake. Baadaye unapata wakati unataka kuamuka ndio sauti inakuja asubuhi.
Dawa daktari.
Si unaona?
Daktari, si dawa ni ya kung'oa
Dawa yake ni
So wewe fanya
macho.
gani?
hivi, kazi yako ni kubwa. Juu nafaa nichomoe macho yako, niweke kando hivi, niweke kwa hii glass.
Niweke kando. Nichambue.
Macho yako niweke Dettol hapa hivi. Niweke kwa dakika 2 ioshwe, iishe germs. Nirudi nikamue na maji kidogo, niweke kwa peroxide.
Yaomo.
You know peroxide?
Ai, yangu hapana daktari.
Huyu anasema nini?
Daktari, usijali.
Huwezi sumbua daktari bana.
Ni pesa ngapi daktari?
Wacha nikumalizie na peroxide.
Hiyo yote. Hiyo kazi yote ya kung'oa meno hiyo nini?
Daktari, kazi yote ni
Tumalize kwanza ya huyu jamaa. Nimesema macho tunang'oa, tunaweka hapa kwa nini? Kwa glasi.
daktari unaumia.
Tunaweka peroxide, tunaikausha, tunakurudisha pole pole. Najua yako ni kazi mingi, wacha nimalizie huwa meno, si ndio? Huwa meno ni haraka haraka. Siko na 200 yako. Iko tayari.
Ndio daktari. Iko tayari daktari.
Sasa jivinyilie kwa hii mlango. Unajua mimi niliamua mjivinyilie, hii maisha si rahisi.
Nalipa na M-Pesa daktari.
Jivinyilie kwa wewe, ingia kwa mlango bana, tuongelea huko. Wewe kijana ngojea hapa nje, sawa? Kazi yako ni kubwa.
Ndio daktari.
Bwana wewe unafaa nitoe macho yake nioshe hivi. Ili nihakikishe ndoto yako inakuja ikuwa clear. Nitafanya uwande kwanza. Unasikia kijana? Vumilia hapa nje.
Kwani daktari uko na hadi
Wachana na kitu cha daktari.
nyundo uko nayo?
Huyu nywele ni ya huyu kijana.
Na huyo kijana unaenda kufanya nini na yeye na nyundo?
Wacha nimalize na huyu kijana. Huyu kijana wangu kwa hapa na. Wewe ngojea kazi yako. Ngoja nikuje. Wewe siko hapa nje. Macho niko na shida. Ni ngoja niwekage Dettol ikae tayari, sawa? Dettol ya kukuosha macho. Nakuja saa hii.
Sawa daktari.
Kazi ni rahisi huko nafanya. Huko nimeamua nisaidie watu hii kijiji mpaka mpone kabisa. Hapa hakuna kuumia.
Nyundo ni ya kufanya nini daktari?
Acha tumalizane na huyu jamaa.
Mradi naona daktari anaingia na nyundo.
Acha tumalizane na huyu jamaa.
Anaingia na nyundo kufanya nini?
Usinisaidie kufanya kazi kwako.
Ona daktari.
Usiingilie kazi yangu, unasikia? Unasikia?
Nimesikia daktari yako.
Usiingilie kazi ya nani?
Tulia wewe kijana.
Nivuke mlango ama nikae kwa huku Wacha nivuke mlango juu kijana.
Unajua huyu daktari ameingia hadi na nyundo.
Maana atasumbuana sana. Sasa kijana, unasumbua na meno. Meno linakusumbua. Nasema hivi, ni meno inakusumbua kijana.
Kwani huyo daktari?
Meno ina shida, hii ni meno namalizia haraka haraka.
Kwani ameenda kufanya nini?
Sasa hebu panua mdomo. Panua, hata no hapa siko mamako. Panua mdomo.
Kwani ameenda kufanya nini?
Weka vizuri. Weka vizuri. Weka iko sawa, iko sawa, ndio hiyo, ndio hiyo. Ndio. Tulia, tulia, tulia. Nyamaza. Fuck you. Mama, hapa ni kwa kuja hapa, rudi. Hapo ukuja kuondoa. Weka meno vizuri. Hii 200 kule, hii 200, hii 200. Hiyo meno. Imetoka, imetoka, imetoka. No, Hujanipatia 200 yangu wewe. Wapi huyo mwingine? Wapi huyo mwingine wa macho? Eh? Nini? Next patient, next patient. Wapi huyo mwingine? Wapi huyo mwingine?